Bangu hapo wenyewe mama, hata jina sinaga, lakini jina langu lilisaugi huko zamani, lakini leo niko na TV gani?
Eh.
TV gani?
Ziko nyingi.
Ziko nyingi sana, ndo nijue TV gani.
Eh.
Kuna Mwananchi, sijui kuna nini, hata sielewi, hata sijui kusoma yenyewe.
Sasa hapa kwa Mkapa sasa, kwa Mkapa sasa leo kuna mechi ya Yanga dhidi ya CRBelouizdad.
Maelekezo ni nini? Yeah.
Si unaelewa hiyo?
Yeah. Mimi naelewa hapa yenyewe unabonga na nyoka msela yenyewe, si unajua yenyewe kaskazini ni chuo cha usela. Town ni chuo cha usela, baba msela, mama msela, bibi msela, babu msela, wajukuu, wa dada, wa baba hadi maviwete.
Sasa katika usela wako unashabikia timu gani? Young Africans au umekuja tu hapa support?
Mama, kuhusu matimu hata sielewagi chochote. Hapa nashabikia tu duniani yenyewe hadi ahera, peponi hadi huko kati motoni.
Kwa hiyo leo boli hujaja kutazama mpira.
Nimekuja kutazama sasa, nawatazama tu mara hiyo waliojaa hapo Mbatiti Mbatata, kifo cha krokoti likadamnasi hapo fasika kwenye lisinagogi.
Unaionaje sasa mechi inakuaje leo?
Mimi naiona yenyewe nataka hata wapigane hapo ndani hata kidududide Mbatiti Mbatata, yani isiwe tena mechi, yani iwe hata ni ngumi yani.
Iwe ngumi.
Ndo kusema.
Lakini sasa ni mpira, lazima uwe mpira.
Ni mpira sasa, hiyo mpira yenyewe unakuwa ngumi, watu wanauvaa, ni mpira unabidi watu wapigane wale wa juu, atakayepigwa kinichi kinachi Mbatiti Mbatata ndo mshindi ni aje.
Lakini tunaambiwa leo ni Pacome Day, wewe umeweka bleach?
Pacome ndo nini yenyewe sielewi, mabrichi ndo nini yenyewe sielewi.
Mableach, sio wanapiga mableach nini wanapendeza fresh.
Wanapendeza, mimi sijuagi kupendeza mama, mimi napendezaga nini, unaona hapo yenyewe nimependeza vya kuzidi, yani ni mbaya tu yani.
Kiatu chako bei gani?
Hichi kiatu kwanza unajua kinaitwaje mama la mama yenyewe?
Sikijui, ndo unaniambia sasa kinaitwaje alafu na bei yake.
Mnajua kinaitwaje hichi kiatu? Hichi kiatu wenyewe kinaitwa wenyewe sio oversize, mshazoeaga oversize yenyewe madorime hichi. Hichi kinaitwa overdose. Yaani ni mgonjwa alishafariki miaka ya nyuma 94 huko yani, alafu amefufuka na kiatu wake ndo mimi yani overdose.
Overdose. Bei gani?
Yaani alikufa alafu akafufuka ndo overdose, sio oversize. Hela yake ni 300,000 alafu 3 kwa 4 yani hapo milioni 7.
We.
Ni mbaya tu kila saa saa CHUGA mnaga nzuri.
Kwa hiyo hapa kuanzia deleki yako hadi kiatu bei gani umegonga mwanangu?
Ah, mama mimi navaa ila hapo yenyewe nime drop yani nilivalisha, sijui umemuona designer wangu wenyewe brand Madiba Nation, Mabadi Nation.
Designer ndo huyu.
Mpaka hapo wenyewe amevaa 00. Yaani sio kwamba mavazi ni samani.
Sifuri.
Yaani huyu hapa chali mimi ninavyokuwa naye anavyokuwa hai mimi ndo namuona wa samani kwangu kuliko alivyovaa hiyo sio masamani.
Kuliko alivyovaa.
Hapo tu amevaa 00, yani ni mavazi ambayo tumelokota mwishoni kule mtumbani anatupwa, sisi nalokota tuna design. Maana tunaga kila kitu, hatuna hela, maisha mabovu.
Kwa nini mmeamua kutokea hivi leo kwenye sehemu kama hii ambapo nakwenda kucheza mchezo dhidi ya Yanga?
Mwambie tulikuwa tunapita tujue tukakutana nazo.
Hapa hivi wenyewe tulikuwa tumesavaia enjoyia katika 1 na 0. Tulikuwa tunadondokea huko hivi machupini machongoro. Katika kudondokea hapo hivi wenyewe wadudu wakatuambia wazuieni hapo hivi wenyewe ni kama vile ni gani? Mbona kama mnataka mfananie na Yanga na Simba, maana umemetisha ile kiatu la Yanga Yanga afu wewe mwenzako kavaa ile lishalanu lekundu. Tukamwambia sasa sisi sio kama hivyo. Sisi hapa tu ni wadudu wenyewe. Tunanyongaga tu maisha yetu, tunaishigi hip hop my life, yani maisha yetu ni hivi, yani hatunaga kwamba eti size ndogo.
Wacha hata biskuti moja tutafune basi waone. Oa. Oa familia. Moja hapo wenyewe.
Sasa hii hapa inaitwa overdose.
Lakini tuishi nayo.
Na hii inaitwaje?
Hii hapa kwangu inaitwa gonga snake, yani nyoka kabla hajaniuma mimi namuuma.
Achia biskuti basi na wewe.
Yani nyoka kabla hajanigonga mimi namgonga kichwa.
Hata 200. Brother ametunuku.
Kwa hiyo sasa wewe mwanao akiwa hai wewe ndio una enjoy.
Mimi ndo na enjoy anavyokuwa, Mungu amempa uzima ndo na enjoy, na yeye mwenyewe anafurahia mimi kuwepo hai, maana nataka yenyewe kama vipi hata watu waje waturushe hata huko Marekani, tuweze tukakutane hata na hilo linchi la Marekani, kutokana na nini?
Yaani nikifa.
Kuna madini ambayo mimi natakiwa niyafikishe pale Marekani ambayo ni hao mau designer. Naweza nika design gari likakaa kama mbwa.
Kwa hiyo sasa
Kwa mimi ni designer, na design mavazi, na design nguo, kofia kama hii niliyovaa, nachora matatu kwa na mavitu mengi. Natengeneza kila kitu. Yeah. Tuko kwenye sanaa mingi sana, ni kuna vingine viko nyumbani sijaja navyo vingi, ila hivi hapa nimevaa vile vya mwisho mwisho wa sanduku vya mwaka 2001, maana mimi nilipozaliwaga tu 2001 nikaanza kuwa artist. Yani artist ni kipawa ambacho Mungu alinipa. Nikiingia baharini hapa yenyewe inaelea jomba, usishangae kwenye hiyo kamera. Naitwa Madini aje. Umeona hiyo miwani yenyewe? Nimeidesign hiyo miwani, ni ya kawaida. Ila mimi napenda kupingana na huyo mzungu kwamba kwa nini yeye analeta vitu vyake na mimi nachanganyua akili yangu naongezea madini. Hii miwani raundi nyingine nikija itakuwa inasaidia mila kwa mtu wa nyuma huku nitakuwa namuona anavyonitizama.